Namshukuru Mungu kwa sababu anaenda kutawala maneno tunayokwenda kuyanena na maneno anaenda kuyanena ambayo ameyatia katika kinywa changu mchana wa leo. Namshukuru Mungu kwa uzima na uhai na hata nafasi hii. Nami sitasahau kumshukuru baba yangu wa kiroho ambaye amenipatia nafasi hii kusimama mahali hapa. Hainigharimu chochote kumheshimu kwa sababu it is just automatic, I must respect my father ili nikaweze kuona mbingu na ili pia nikaweze kufika mahali natamani kufika.
Hallelujah.
Sitasahau kumshukuru mama yangu wa kiroho. Mara mingi tunamshukuru baba na tunamsahau mama. Amen.
Amen.
Mama huyu amenilea tangu tulipokutana, tulipojuana. Wamekuwa wa msaada katika maisha yangu. Na mimi mara mingi huwaombea na kuomba Mungu ya kwamba azidi kuwaweka katika maisha yangu ili nami nizidi kuona upenyo na ushindi katika maisha yangu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni kitu kizuri kuwa na baba pamoja na mama wa kiroho katika maisha yako.
Amen.
Ukiwakosa sijui kama utasimama vizuri, pengine unaweza kutingika. Lakini God has ordained them that they may take care of our souls, our spirit and our spiritual life.
Amen.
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 Kwa hivyo si ni vizuri kuwa pamoja nao. Wapige makofi mazuri. Haleluya. Kuna kitu Bwana aliweka katika moyo wangu wiki hii, siku ya Alhamisi. Nilihisi Mungu akiniamsha usiku na nikaona ananipa ujumbe mzito. Na akaniambia ujumbe huu ndio utaupeana katika kanisa langu.
Amen.
Nami nimekuja kupeana ujumbe wa Bwana kwa dakika chache sana kwa sababu ya muda ambao unayoyoma na tuna mambo mengi mbele. Kwa hivyo I want to talk about God's call to a holy life. Nataka nikaweze kuzungumzia mwito wa Mungu kuishi maisha mazuri. Mungu anatarajia mtu Mkristo aishi maisha matakatifu. Hallelujah.
Amen.
Now I want to speak about God's call to a holy life. A holy life is living in fear of God. Kuishi kumwogopa Mungu, utaishi maisha matakatifu. That is the only criteria. That is the only way. Kuishi maisha ya kumheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, utamheshimu pastor. Ukimheshimu Mungu, utamheshimu jirani. Ukimheshimu Mungu, utaheshimu wapendwa ambao wako karibu na maisha yako. Usipomheshimu Mungu, hakuna chochote katika dunia hii utakiheshimu. Tusidanganyane, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usipoheshimu Mungu kama wa kwanza, usijidanganye kwamba kuna mtu unaheshimu katika dunia hii.
Amen.
Hakuna mtu unamheshimu. Kwa hivyo heshimu Mungu, alafu utaheshimu vitu vingine vyote.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo maisha matakatifu ni maisha ya kumheshimu Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now I want to speak about the marks and characteristics of a holy life. Niko tuna pointi chache na nitakuwa nikizitaja nikielezea kwa ufupi, alafu tunasonga. Ujumbe wa utakatifu watu wengi hawaupendi. Kwa sababu gani? Shetani anakamatanga watu mpaka kanisani. Haleluya.
Amen.
Shetani anakamatanga watu mpaka kwenye madhabahu, anawachukua na anawaangusha. Mwenye amefanya usherati usiku wa leo akikaa hapa, ukimwangalia kwa uso hauwezi jua. Lakini Mungu wa mbinguni anamjua.
Amen.
Kwa sababu amemuona, yeye aonaye sirini amemuona.
Amen.
Kwa hivyo haja yangu sio wewe. Haja yangu ni kupeana ujumbe wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Kama utausikia utausikia, kama utaupokea na wewe utaupokea.
Amen.
Point number 1, a life that is pleasing to God. Waibrania 11:5, mtu anisomee pale. Alafu ujumbe huu wote uko katika kitabu cha First Thessalonians 4 verse 1 to 12. Ujumbe huu wote Mungu alinipa kitabu hiki cha First Thessalonians chapter 4, tutasoma verse 1 to 12. Kama tutamaliza tutamaliza, tusipomaliza hatutamaliza. Kwa hivyo tutaenda pole pole. Amen.
Kwa hivyo mtu mmoja atafungua 1 Thessalonians 4 na asifunge pale kwa sababu atatusomea pale tukiteremka. Na mtu anisomee on that point Hebrews 11:5.
Waibrania 11:5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu.
Mtu anisomee kwa lugha ya Kiingereza pia.
By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him.
3.
For before his translation he had this testimony that he pleased God.
Hallelujah. Mtu anisomee wa Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kwenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Kuenda na kumpendeza Mungu. Hallelujah. Ati ya kwamba Enoch aliishi kwa imani na maisha yake yakampendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba Enoch aliishi na hakuyaonja mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani Enoch hakuonja mauti? Ni kwa sababu ushuhuda aliyokuwa nao. The Bible says that Enoch had a testimony that pleased the Lord.
Amen.
A testimony that people are writing about your life.
Amen.
Ushuhuda ambao watu wanaongea kukuhusu, maneno ambayo watu wananena kukuhusu, maneno hayo yanaweza gusa moyo wa Mungu ukakosa kuona mauti katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba maisha Enoch aliishi, hawajazungumzia mke wake wala mtoto wake wala rafiki zake, lakini wamezungumzia maisha yake as a person.
Amen.
Ya kwamba Enoch hakuonja mauti kwa sababu ushuhuda wake aliyokuwa nao, ushuhuda uliojulikana katika mji wao, ushuhuda aliokuwa nao pamoja na marafiki zake, ushuhuda uliojulikana mahali anaishi, ushuhuda aliokuwa nao mahali anashiriki, ushuhuda aliokuwa nao katika familia na katika ndoa yake. Ushuhuda huo ulimfanya hakuyaona mauti, ulimfanya akawa mtakatifu, ulimfanya akampendeza Mungu. Maisha unayoishi yakimpendeza Mungu, yakipendeza moyo wa Mungu, sasa ni Mungu atakutetea.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Unaishi maisha ya kujitakia, unaishi maisha ya kutoambiwa, unaishi maisha ya mtu yeyote asishughulike na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni ushuhuda gani tutaandika juu ya maisha yako siku moja, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na ushuhuda wa Enoch ulimpendeza Mungu. Nina uhakika ya kwamba ushuhuda huo uliwapendeza wanadamu pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulipendeza watu waliokuwa karibu na yeye. Alikuwa mtu wa kumhofu Mungu, alikuwa mtu wa kumheshimu Mungu. Safari ya wokovu imekuwa ngumu kwa sababu people don't fear God.
Amen.
Some of them, they respect God, but they don't fear God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwaje mtu mwenye kumwogopa Mungu na ujibebe na ujipeleke kwenye loji na ulale na mwanamke wa wenyewe, na Jumapili usimame kwenye madhabahu, na wewe ni mtu ambaye unamwogopa Mungu? Itakuwaje wewe ni mtu unamwogopa Mungu na hatuwezi kukuamini kwa fedha? Itakuwaje wewe ni mtu mwenye kumwogopa Mungu? Itakuwaje wewe ni mtu mwenye kumwogopa Mungu na umegonganisha wamama pamoja na wandugu, watoto pamoja na wazee,
Hallelujah.
kwa maneno unayoyanena, kwa mambo unayoyasema? Itakuwaje?
Ni kutembea usiku na mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuheshimu Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa zingine huwa ninakana nasema kama sio kumheshimu Mungu singeishi.
Hallelujah.
Kwa sababu mimi ndio mtu nilikutana na mambo. Hello.
Hello.
Sometimes wananyenyekea sana. Kwa sababu hakuna kitu ninapoteza wakati nanyenyekea. Hakuna kitu ninapoteza wakati nanyenyekea. Kuna watu hawawezi kunyenyekea. Kuna watu hawawezi kuwa na hofu ya Mungu kwa sababu ya hadhi, kwa sababu ya jina, kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya level, kwa sababu ya pesa. Utaniambia nini pastor kama mimi ndio mwenye ninakulipianga nyumba? Utaniambia nini kama mimi ndio mwenye nimenunua viketi kanisani? Utaniambia nini kama mimi ndio mwenye ninalipanga stima? Utaniambia nini kama ni mimi ndio mwenye natoa sadaka kubwa? Pastor hata kuambia, lakini ushuhuda wako kwa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu hawezi ona mbingu, tulale tuanguke, hawawezi ona mbingu. Wako hapa na wako nje pia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unapata leo ukiambia Mkristo tujikaze katika safari hii ili siku moja nasi tufike paradiso, siku moja hata nasi tuone mbingu, maana maisha haya matakatifu yatatupeleka kwa Baba. Anaona shughuli zake zimekuwa mingi. Juzi nikitoka soko siku ya Jumanne nilifika hapa, nikapeleka mzigo kwa nyumba, kurudi hivi Sister Faith akaniambia, wewe sasa Mungu alishakuinua, hautaki kuingia katika ushirika. Na nikaona ni Mungu amenena. Bwana asifiwe. Nikasema pengine hata hakupanga kuniambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni Mungu amesababisha tu aniambie, na alipitiza ujumbe. Haleluya.
Amen.
Alifikisha habari za Mungu. Pengine inaonekana kuwa mzaha. Wewe Mungu amekuinua, lakini siku hizi umemwacha. Nikasema Mungu nisamee usiku kenda kulala kwa sababu nimekuacha. Ulinipatia kazi, nimeenda, siwezi sasa kuja kukutafuta tena. Kabla sijapata kazi nilikuwa nikikutafuta. Kuna mtu kazi imembeba, pesa imembeba. Hello.
Hello.
Hawezi kumheshimu Mungu. Nililia machozi sana nikamwambia Mungu nisamee, nianze kukutafuta bila kuchoka. Masaa yoyote unanihitaji nikuwe pale, kwa sababu kuna wakati nenda soko nakosa kuuza, nakosa chakula hata kwa nyumba yangu na nimeenda soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu ni kwa kutokuhofu, ni kwa kutokuheshimu, kiburi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jana nimekuwa katika ushirika fulani nikaambia watu, mko vizuri, mumekuja, mwenye nyumba amewapikia chai, mumekunywa, sasa mumekaa nje mnaota jua, mmesahau mlikuja kufanya ushirika. Wamewapikia mandazi tamu, sasa wengine wamechukua mpaka nyasi wanatunga wanene, ati tunaongoja mhubiri anatoka Bungoma. Ni kama mhubiri atakuja kuwapeleka mbinguni. Niliwaambia ni vizuri pia kukaa, kukula na kukaa, lakini mlikuja kufanya nini?
Amen.
Tunaendaga kanisani kufanya nini? Tunaenda katika ushirika kufanya nini?
Amen.
Sasa nikaona kila mtu mwenye alikuwa anatabasamu chai yenye amekunywa na mandazi anakunja sura tena. Nikawaambia hata kama unakunja sura, mandazi yenye umekunywa na chai iko kwa tumbo. Hauwezi toa basi tuone. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu wanakujaga kanisani kwa sababu ya sababu fulani. Baada ya mkutano wakaleta ugali, wakaleta nyama, wakaleta kuku, wakaleta samaki, wakaleta chapati.
Wakaleta ugali ile ya wimbi ile. Nikamwambia pastor, kama hii ndio kukula kwa ushirika basi watu wataishia kwa kukula, na siku ya mwisho Mungu atakuuliza maswali na sijui kama utakuwa na majibu.
Amen.
Alikuchewa fulani kulichanga bula hii. Hivyo tu, hiyo ni sababu tu ya kutoa mtu kwake kwenda katika ibada takatifu.
Hallelujah.
Tuende kwa Brother Henry, tunakulanga, tusikia, tunakulanga vizuri huko. Tuende. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ninaomba tu mtumishi wa Mungu asiwahi kuwa na mawazo ya kulipia mtu fare kukuja kanisani. Ninaomba tu, yani maombi yangu. Hiyo ni maombi yangu ninaombanga usiku na mchana. Kama anaweza kukuja iwe anatoka Amerika, wacha akuje. Mimi nimeona wazungu wanatoka Canada na hatujawahi sanya fare ya kuambia wakuje watumikie Mungu, lakini wanakuja na pesa yao kwa sababu wanajua kazi ya Mungu sio ya kubembelezwa. Mungu unapomheshimu atakuheshimisha.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Wakati unaishi maisha ya kuhofu Mungu. Juzi nilikuwa kwa Elder Peter, nilikuwa najaribu kuongea nikisema boma ambayo watu wamemheshimu na wamuogopa Mungu inaonekananga.
Amen.
Inaonekananga. Hata watoto wa boma hiyo wanaonekananga, hata wamama wa boma hiyo wanaonekananga, hata wazee wa boma hiyo wanaonekananga. Wanajulikananga kwa matendo yao, wanajulikananga kwa maneno wanaongea, ya kwamba watu hao wanamheshimu Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Nikasema kama baba yangu angalijua maana ya kumwogopa Mungu leo, hatungekuwa tunahangaika. Hatungekuwa tunaombaomba. Hatungekuwa tunaangamia jinsi tunafanana. Nililia machozi sana dada yangu akaacha ndoa yake kenda Nairobi kuhangaika. Anaenda Nairobi mahali dada yake mmoja alienda kabla yeye hajaenda. Sasa hii mama yangu ndo anamlisha. Mwenye anauza mboga reserve. Anamlisha town. Juzi mke wangu amekuwa nyumbani anarudi kuniambia ati ile chama yenye mama alipata alipea yako dada yako mwingine huyo 200 kwa sababu hakuwa na sapu. Mama amepewa chama ya 1150, anatoa 200, anabaki sasa na 800. Anasaidia mwenye angemsaidia. Boma ambayo watu hawakumheshimu Mungu. Boma ambayo watu wamefanyia Mungu madharau. Wacha nikwambie, kama ndio unaanza jamii leo, iweke katika misingi ya hofu ya Mungu. Kama ndio unaanza maisha leo, iweke katika hofu. Niliambia mke wangu, siku yoyote utafanya mizaha na Mungu tunayemtumikia, wewe ndio utakuwa pepo ambao nimekuwa nikitafuta kufukuza. Kuna vitu vingine huwezi ruhusu visimame katikati yako na Mungu, kwa sababu kuna vitu Mungu anaweza kubadilisha na pesa haiwezi. Kuna heshima fulani Mungu anaweza leta. Siku ambayo tulienda kwa birthday ya Elder Peter, kuna mhubiri alikuwa pale akatuambia sherehe kama hii inapofanyika, pengine ikuwe ni matanga, pengine ikuwe ni harambee ya kutoa mgonjwa hospitalini, ndio utasikia vinanda vinaimba, watu wanasifu Mungu kana kwamba hawajawahi sifu, kwa sababu wanataka wenye mioyo mizuri wawavutie, wakuje wawachangie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wazee wachache sana wamejilinda katika safari ya wokovu. Mpaka leo wanahesabu faida za wokovu. Mpaka leo wanahesabu kile ambayo Mungu amewatendea. Sijui kama unahesabu nini na miaka yako 50. Sijui kwa miaka 20 unahesabu nini chenye Mungu amekutendea. Sijajua kijana mdogo mwenye miaka 25 kama mimi hivi ameanza kuhesabu faida gani yenye Mungu ameweka katika maisha yake. Sijui wala sielewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu ni kugusa moyo wa Mungu. Utakatifu, ukiwa mtakatifu unagusa moyo wa Mungu, anakuangalia unapolala, unapoondoka na kuangalia, anasema kuna kitu katika moyo wangu kinatembea, kuna kitu katika moyo wangu kimelala, kuna kitu katika moyo wangu kinakula, Kuna kitu katika moyo wangu kinahangaika. Anakushughulia, anakushughulikia. Siku hizi nimesikia ya kwamba katika mikutano ya watu wa kidunia kuna viketi vya watu wa regular, kuna viketi vya watu wa VIP na kuna viketi vya watu wa VVIP, very very important people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama tukienda kwa Mungu utakuwa wapi? Utakuwa very very, unajua, very very important people ama person. Huyo mtu akifanya tu nge, wamemwonyesha muangalia. Kuna shida yoyote ndugu? Kuna chochote kinakuwa kinakusumbua? Kuna chochote kinaweza kuwa kimekukosesha amani? Mpendwa, tuko hapa. Lakini mtu wa regular hata abweke, akohoe, apige kelele, we don't care. Ndio maana Biblia ikasema kuna maombi mengine ni kelele katika masikio ya Mungu. Hauwezi sikia, hana muda, hana muda. Hana muda. Wewe ni regular. Bwana asifiwe. Hata malaika peke yake hawezi shtuka. Lakini kuna watu wamejinyima vitu ili kazi ya Mungu isimame. Kuna watu wamejinyima vitu ili tutangaze injili Bungoma na taifa nzima la Kenya. Watu hao wanagusa moyo wa Mungu. Watu hao wanapendeza macho ya Mungu. Watu kama hao ndio watu Mungu anawajua.
Hallelujah.
Watu ambao wamejilinda, wakisikia dhambi inanukia, wanakaa kando, wanapiga magoti, wanaomba Mungu nisamee, maana sijafanya dhambi lakini nasikia inanukia karibu na mimi. Ati mama tunaenda tu kuombea ndugu kwa sababu alikuwa ameanguka. Bwana asifiwe sana. Tunafunga tu tukiomba siku 40 ati kwa sababu ya ndugu fulani, haki Mungu msaidie na hiyo roho ya usherati ambayo inamsumbuanga. Mungu msaidie na hiyo ukora ambayo inamsumbua. Ndugu kanisani. Tunaenda kufunga ili wewe uache dhambi. Tunaenda kufunga ili wewe ubadilike. Na uko kanisani ulikubali Yesu ya nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tuko kanisani na wewe? Kwa sababu tunafanya kazi hii, tunahubiri injili ili wale wasiomjua Kristo wamjue Kristo, na wale ambao wamemjua Kristo watusaidie ili wengine wamjue Kristo. Sio ya kwamba tena kanisani ndio tutakuwa tunasema ati tusimame katika maombi ya kwamba tusaidie ndugu fulani, tusaidie dada fulani, tunaona shetani amemlalia, tunaona shetani amemlemea. Sasa na wale ambao wakuja tutafanya nini? Na wewe uliokoka ili tusaidie kutangaza injili.
Amen.
Uliokoka ili maisha yako yawe na ushuhuda kama ya Enoch.
Amen.
Yahubirie watu wengine waokoke.
Amen.
Yahubirie watu wengine, yavutie watu wengine wakuje kwa Kristo Yesu.
Amen.
Paulo akaambia Wathesalonike ya kwamba mnapotembea, ya kwamba mnapokula, ya kwamba mnapolala, wacha maisha yenu yampendeze Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaona chenye unatengeneza leo brother Fred ndio kitasaidia watoto wako kesho. Mimi siku moja Land Cruiser mbili zilikuja kwetu. Mbili. Siko nimeenda kutembea town. Waliponikosa wakaambiwa huyo kijana ameenda town. Wamekuja kunitafuta nikiwa town, walidhani ni mtu mwingine mkubwa. Kijana mdogo amevaa longi ya jeans yenye chini imeenda kama bakuli ya kupakulia mboga hivi, imeshika huku na huku. Wakanipata nimevaa kajamba, nimesimama mbele ya video. Huyo mtu aliyowaleta ndio kijana ambaye amesimamia policing village mzima. Akasema kijana mwenye anasumbua ndio huyu. Huyu ndiye aliiba kwa ile duka ya Chalo. Huyu ndiye aliiba kwa ile duka ya Chalo. Nikapigwa kofi moja nikakubali kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni mimi. Na nikafungwa na nikapelekwa ndani. Kalala Kakamega. Alafu Mungu ameniokoa. Bado unataka wanipake mafuta, unataka wanibembeleze. Mimi nasikianga vizuri sana wakati dadi ananipeleka mbio. Amuka, enda kanisani, amuka, enda ufungue church. Amuka, enda uimbe. Amuka. Jana aliniuliza, we uko wapi? Hii mkutano unaenda saa ngapi? Nikamwambia mke wangu nimechelewa, dadi amenipigia simu inafaa niko kwa mkutano. Nasikia vizuri kwa sababu kuna wakati nilikuwa na muda ambayo siwezi fanya chochote.
Maikuwa na muda ya kukaa. Umekaa tu, wanakuuliza unafanya nini ndugu? Mimi niko area. Niko tu. Ndio jana nikauliza wale watu, kweli kweli mmekuja ushirika alafu mmekula alafu mmekaa. Yaani sasa mko na time mpaka ya kukula alafu mkae. Alafu ibada. Na unajua wakati unaenda ibada mnakuwa mmetangaziwa mpaka kanisani ya kwamba ushirika utaanza saa 6 utaisha saa 8. Lakini saa 6:49 umekula maandazi umekaa. Kumbuka ni maagano, na wakati unafanya hayo maagano mbinguni imeandikwa.
Yes.
Mbinguni imeandikwa na malaika wako tayari kuona venye mnabeba hiyo ibada. Wako tayari kushuhudia ibada mliyosema, kwa sababu mlitangaza wazi. Mumeenda mmebreak protocol, mmekula mandazi, mmekunywa chai, mmekaa mna nyama. Mwingine anaangalia mwenzake, mwingine anaangalia mwingine. Sasa hakuna ibada tena, hakuna Mungu tena. Praise the name of the Lord. Ushuhuda wako, ushuhuda wako ukimpendeza Mungu, maisha yako yakimpendeza Mungu, Mungu atakuwa mtetezi wako.
Amen.
Nimekuambia ukiwa kwa VVIP, Mungu anakushughulikia. Ukifika mbinguni unaweza ruhusiwa kutokusimama kwa gate. Mungu aseme kama ni huyo mumuachilie tiketi yake alikata kitambo.
Amen.
Kama ni huyo msimuulize chochote. Kama ni huyo wachilieni baraka zake. Sikia, Biblia inasema unapendeza Mungu kiwango fulani mpaka mwenyewe sasa kuteta na wenye wanateta na wewe. Wakitupa risasi, sasa yeye anatupa yake.
Amen.
Yaani wewe haujui wala hausikii, haujawahi ona shida na macho, hujawahi ona taabu chochote, hujawahi kutana nayo, kwa sababu Mungu anazima kabla haijakufikia. Kumbe hiyo sasa inaitwa grace. Kumbe sasa ndio inafanya watu wengine akiona pesa yake ijaje hospitali, pesa yake na mahali popote, pesa yake ni ya raha. Kama kanisani love offering unatoa chenye uko nacho. Kama hospitali sijakanyaga mwaka mzima. Kama tithe naweka kwa bahasha, pastor hajui pesa nilipata, wala hakuna yote ambaye anajua, naweza weka tu kwa bahasha na nifunike na iende. Nobody is monitoring me. Pesa ingine niko nayo. Pesa yenye Mungu anatakanga tu ni 10%. Pesa ambayo nimebaki nayo ni yangu. I can do what I want kwa sababu nobody is monitoring me. Wewe ulibarikiwa tena hata umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hata shida una. But let me remind you this. God is watching over you.
Amen.
God of heaven, wakati unafunga fungu la kumi ambayo sio exactly, ambayo iko kinyume na maandiko, usiletenge hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiletenge hapa fungu la kumi ambayo sio exactly. Usiletenge hapa, unafanya dhambi, hiyo sio utakatifu. Utakatifu ni kuogopa Mungu na chenye Mungu anasema.
Amen.
Niliambia mke wangu leo ni love offering, hata kama ni lazima ni save. Ni save nilete, kwa sababu nataka niwe sehemu ya familia ya ushindi.
Amen.
Amen.
Sikia, ukianza mbio ya kuangalia angalia nyuma, mbio ya kukatakata macho, utaanguka kwa barabara ama utashindwa.
Amen. It's true.
Utashindwa. Kama ni kupiga mbio, piga mbio, no more reverse.
Amen. Hallelujah.
Ati unajua mimi mke wa pastor after all ni rafiki yangu, hakuna kitu anaweza niambia. Hata naendanga kwa pastor na kunywa chai, tunacheka tuna pastor kama mtu wa kawaida.
Unapoteza wewe.
Bwana asifiwe sana. Ati mimi na pastor best. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba yako wa kiroho mwenye Mungu anatumia kubadilisha, kudetermine maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa best kwa sababu hajawahi kugombanisha. Kwa sababu hajawahi kuambia ati ndugu unafanya mbaya. Kuna wengine wanaachanga tu ili wakuhurumie, usianguke haraka. Usianguke haraka. Nilisikia kulikuwa na ndugu mwingine alikuwa anaibanga simu kanisani. Bwana asifiwe sana.
Simu za wamama. Ati siku pastor alimuita, hawajui chenye aliambiwa na hajawahi rudi. Ati wewe kwa sababu pastor anakaa mzuri, sasa hauwezi heshimu Mungu kwa sababu unaonanga pastor hajawahi kuambia chochote chenye ni kibaya kuhusu maisha yako. Na Mungu anashuhudia nini? Bwana asifiwe. Na unajuaje kama anajua na hajakuambia? Na unajuaje pengine hata kanisa inajua na haijakuambia dada? Pengine hatujakuambia. Wewe unaona sisi tukikwambia ndio umefanya dhambi. Lakini hauwezi ona kama Mungu anaona chenye ulifanya. Unakuaga tu guilty kwa wanadamu. Kwa mwanadamu usikie kwa toke ilijulikana. Unakosa amani. Basi mimi sikufanyako sijui kukosako. Nisamee tu. Sasa inasaidia nini wewe pastor atakusamea, mandugu yako atakusamea, lakini Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Wewe uko tayari ukiona tayari imesikika sasa imejulikana chenye ulifanya last month hiyo mwezi mwingine na hiyo nyingine. Ati wewe si pastor yeye sasa sio mimi, sasa sijui nini hata shetani jua. Bwana asifiwe sana. Hizo visababu unapeana kwa mwanadamu. Lakini kwa Mungu ni kutubu, kwa Mungu ni kuomba msamaha na kuachana na mabaya. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
You don't please men but you please God.
Amen.
Acha nipeane point ya pili alafu tuache. A life of going on with God. Rudia tena verse 1 ya Wathesalonike.
Wathesalonike.
Anaporudia verse 1 mtu anifungulie 2 Peter 3:18.
Iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Bwana Yesu asifiwe. A life of going on with God. Ya kwamba mnapoenenda mtazidi, yani mta increase, mta progress. Bwana asifiwe. Yani ile maisha ya kuenda na Mungu. Bwana asifiwe sana. 2 Peter 3:18.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Bwana asifiwe. Ya kwamba mbingu itatoweka. Hallelujah. Alafu na vitu vingine vyote vya asili vitachomwa katika nchi, vitachomwa siku ya mwisho. Wacha nikukumbushe, siku ya mwisho inakuja, na siku hiyo mbingu itatoweka na vyote vyenye viko katika nchi hii vitachomwa. Supermarket yenye ulikuwa unaenda ndani itachomwa, na Blue Band yenye inafanyanga unachelewa kukuja practice itachomwa. Itachomekea ndani ya supermarket hiyo. Mkate ya 50 itakuwa haina maana tena, imekufanya uko na kiburi.
Amen.
Itachomwa. Bwana asifiwe. Ati unapata mtu kwa sababu ni chai ya maziwa, siku ya chai ya strong tea na sukari hakuna hiyo, anaenda kanisani saa 12. Lakini akijua ni chai ya maziwa leo tumefanikiwa, tumepata chai ya maziwa na mkate na Blue Band na jam, anachukua chukua muda ya kubrush viatu, anachukua muda ya kupasi polepole ili chai ive akunywe polepole, akiuma mkate akiongeza chai, anasikia vizuri. Itateketea pamoja na hiyo tumbo.
Amen.
Biblia ndio imesema ya kwamba mbingu itaondoka, na hivyo vitu ambavyo unaona vya dhamana vinakufanya unafanya maringo mbele ya Bwana, vinakufanya unakosa kumtolea Mungu ibada, vinakufanya unakuwa mdhaifu, unakuwa na ungwana, vitaondolewa.
Hallelujah.
Acha tu nikwambie ukweli, kwa sababu Biblia ndio imesema ya kwamba vitu vyote ambavyo unaona vya dhamana vitaondolewa.
Amen.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanisa sio mabati na hii jengo.
Ni wewe.
Kanisa sasa inakuwa wewe na mienendo yako na ushuhuda tunaojua kukuhusu na yenye Mungu anajua kukuhusu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa ukitembea unajifanya ati wacha tusengenyeko kidogo, ati wacha tuongeeko tu, unajua watu wanaongeanga. Ati wacha tufanyeko. Unajua sasa hii hata kama sisi ni Wakristo lakini tunagusa gusako. Hii pia tunagusa gusa ngako, tunajua Wakristo digital. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya ngako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakuna mahali unaenda nazo. Jana nilikuwa nasema ya kwamba hata kama mwanamke, hatunapata mtu anasema elder ati nataka mwanamke mbrown, mnono, mwenye ameokoka, mwenye yako na smile, mwenye anajua kupika ugali, anajua kukaranga mboga, anajua kutembea kwa maringo, akitembea nji. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia sasa utaoa wanawake wote, kwa sababu anaweza kuwa mweupe lakini hajui kupika ugali. Anaweza kuwa mweusi anajua kupika ugali. Anaweza kuwa mnono na hajui chochote, hajui hata kutembea namna hii, lakini ni mnono. Anaweza kuwa ni mkonde lakini anajua kutembea kwa utaratibu. Bwana asifiwe. Hautaoa wote. Wewe oa yeye, mlete kwa Kristo. Kristo atamuonyesha mambo haya. Kristo atamuelekeza. Kristo atamsafisha. Kristo atamfanya kuwa mke mzuri. Maana mke mwema hatoki kwa dunia hii. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Tabia zake Mungu anajua, mienendo yake Mungu anaelewa. Yeye atakubadilishia.
Amen. Amen.
Ambia mtu kanisani kuna jikoni ya kupika watu.
Kuna jikoni ya kupika watu.
Inapika mtu anakuwa mzuri. Wacha kuhangaika ati nataka mwenye meno yake ni mrefu, mwenye meno yake ni mrefu na atakuuma nayo. Tumbo yake imenona, atakula chakula atakumalizia kwa sahani. Wewe omba Mungu akupe mke mwema. Ati nina viwango. Ati mimi nakuanga mtu wa level. Ati mimi nakuanga mtu wa viwango fulani, ukiniona mimi unaniona kama mtu wa hivi hivi. Ukiona kiwango yangu unaona kama ni kiwango ya nikitembea unaona mimi ni mtu hivi. Ehe. Wewe utakuwa juu lakini utajijua. Bwana asifiwe. Wacha nikusomee kitu kwa Biblia. Wagalatia 5:9 inasema chachu kidogo huchachua donge nzima. Chachu kidogo inaweza kuchachua donge zima. Yaani kitu kidogo yenye unadharau inaweza kufanya uoze. Anaweza kuwa na akitembea. Na kumbe anakuja kukupeleka kuzimu. Bwana asifiwe. Sasa huko kuzimu sijui kama kwa moto pia atakuwa anakutembelea hivi yani. Dada niko tuko ndani ya moto ndio, lakini sasa nitembelee kwa venye ulikuwa unatembeaga nione niridhike na unachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Unachomeka jije, sijui kama utakuwa na time ya kuangalia venye alikuwa unaona matako moja yenye ulikuwa inakufanya unachanganyikiwa ndio imeungua imeisha.
Hallelujah.
Hey, ona ilikuwa nyeupe, ukiiona una damu unasema nikikuona damu inatetemeka tu kwa mwili. Hiyo ni roho ya usherati. Ati dada nikikuona damu kwa mwili nakimbia. Hata nikuambia siku mtatupwa kwa moto. Utaona amebaki skeleton akikugeuza unatoroka. Bwana asifiwe sana. Mtaungua. Biblia inasema ya kwamba tembea maisha ya kumpendeza Mungu, maana siku ya mwisho inakuja. Go with God. Asubuhi, mchana, jioni. Go with God. Wacha kujiweka na ungwana yako na level. Jamaa mmoja aliniambia ya kwamba watu weusi ni watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wazungu walikuja kama rangi imeisha. Ndio maana hata mtu akiungua ngozi iungue, unaona anarudi kukua mtu mbaya hana rangi. Bwana asifiwe. Anafanana na mzungu. Umeona mtu kama ameungua? Ama mtu mwenye ana shida ya ngozi, si anafanana na mzungu? Kwa hivyo wao walikuja kama rangi imeisha. Kwa hivyo wasikuchanganye. Bwana asifiwe. Watu weupe wasikuchanganye, sivyo? Hao rangi ilikuwa kidogo. Na ambaye ni Mwafrika mbrown asikuchanganye kwa sababu ilikuwa kidogo nyeusi kidogo na akapata kama inaishaisha na akapakwa, lakini weusi kabisa. Bwana asifiwe. Ndio maana wewe unapatanga unaheshimu sana wazungu kama Mungu. Hata sisi tuna uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Hata sisi tuna uwezo kwa sababu mbele za Mungu tunatoshana. Don't copy.
Their lifestyles. Wewe tafuta Mungu wako. Si ya kwamba uliona kwenye televisheni wanavalia vibaya, sasa wewe unataka uvae kama wao. Vaa kulingana na maandiko, kwa sababu maandiko haya yatafanya uone mbingu.
Hallelujah.
Wewe unadhani swag ilianzia Kenya? Swag ilianzia kwao. Ndio maana unaona sasa wa Kenya wanakopi swag. Kwa nini tukopi swag? Kwa sababu tunataka kufanana na wao. Tuache Mungu tufanane na wao, alafu tutaenda wapi? Bwana asifiwe. Kwani Amerika itaungua?
Itaungua.
Itaungua.
Kwani wacha nikwambie, tukitupa kwa moto dhambi zao hazitahesabiwa.
Itahesabiwa.
Tafuta Mungu.
Amen.
Jiheshimu. Heshimu Mungu, ogopa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tuishi maisha ya kuenda pamoja na Mungu. Usiokoke na ubaki pale. Usiokoke na ugwame pale. Okoka na ukubali kuingia kwenye ushirika, kuingia kwenye maombi ya kufunga, kuingia kwenye mafundisho ya Biblia, kwenda kanisani kwa mfululizo, ili maisha yako na Mungu yakwende kwa pamoja. Praise the name of the Lord. Point number last nikimaliza. A life where the body is kept under control. A life where the body is kept under control. Verse 4 tusome of 1 Thessalonians 4:4.
Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Mwingine afungue Romans 3:13. Kila mweza wenyu aweze kuwezesha mwili wake kutembea katika heshima. Mtu mmoja tusomee Romans 6:13, mwingine asomee Romans 12:1 alafu tufunge. Have we presented our bodies to Lord for him to give us the mastery over them?
Warumi 6:13.
Amen. Yes.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhulma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Viungo. Hey, napenda Biblia ikisema viungo. Unajua kuna viungo vingine vinafanya kanisani kazi, lakini kuna vingine vinafanya kwengine kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoe viungo viungo. Kuna viungo vingine ikifika tu giza
Inafanya kazi.
vinafanywa kazi. Wacha viungo vyako vyote. Yaani Paulo alisema viungo sababu alijua mwili iko na viungo. Praise the name of the Lord. Viungo vyako viheshimu, vitukuze Mungu. Ati mimi napenda pastor na moyo wangu yote, na bibi yake atampenda na kama ati mama anakuja hapa kusimama hapa mbele ati pastor mimi nakupenda na moyo wangu yote. Chunga viungo vyako. Bwana asifiwe. Visikuingiza katika dhambi, kwa sababu tuko na mama pastor mwenye anapenda pastor na moyo wake wote. Unajua mtu kutambaza moyo wake wote, kuna kiungo inamsumbua. Tusome kitabu cha Romans. Ulisoma 12:1 ama 6:30?
6:13.
Ya, some 12:1.
12:1. Warumi 12:1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Bwana wabariki. Bwana wabariki, Bwana wainue. Na hiyo kitabu mwende msome na muelewe.
Amen.
Be blessed.